Mheshimiwa Naibu wa Rais, hatuna mambo mingi, yetu ni kusema hii Kenya ni yetu na si ya mtu, na hakuna mtu wako na title deed ya Kenya, na hawa wanafikiria ndio wenye nchi, wajue iko wananchi, na Kenya hakuna mtu atalazimishwa kufanya vile hataki. Na katika hii century ya 21st century hakuna mtu ya kubebewa akili hata moja. Kila mtu ako na akili zake. Na sisi sana watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili. Tunaweza kuwa na matatizo mingi, tumekosa pesa na nini na nini, lakini akili tuko naye, na tunataka hiyo akili iheshimiwe. Kwa hivyo ile maneno yanaendelea, mumeona pale tumeenda Kieni, Nyeri. Hii watu ya hii serikali wamefika mwisho, wamekwama. Wamejaribu kumpiga huyu naibu wa rais, kumtukana, kumuita mwizi, kumnyang'anya kazi yake, kumnyang'anya askari, kumtesa, kumkataza kwenda Uganda na kila kitu. Sasa wameenda chini, wamestoop so low mpaka wanaanza kufunga barabara na mawe. Sasa serikali ikifika hapo, si hii serikali imeoza? I mean, surely mawe nawekwa kwa barabara, askari nasimamia. Tumefika pale Naro Moru, wamefika tu, wanatafuta vijana kutupa mawe kwa naibu wa rais, wamesimamiwa na askari. Sasa na hii ni serikali, tumefika hapo kwa sababu hii maneno ingine yote wamejaribu, imefika mwisho. Sasa tunaambia hao mfanye kila kitu mnataka, mfunge barabara, mfunge kanisa, mtupe mawe, mtukanane, lakini kutoa huyu naibu wa rais kwa roho za hii wa Kikuyu ni kazi ngumu, kazi ngumu. Labda hii watu yote ya mlima musanye, mpeleke Kenyatta kwa theater, mpasue hao roho, mtoe yeye kwa hii watu. Hapo ndio tumefika. Hii ingine yote ni waste of time. Na msijali, imebaki mwezi 10. Na Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Sisi walituita ati tuachane na huyu naibu wa rais, tukakataa. Wakatuambia tutafungia nyinyi account, tutapeleka nyinyi kotini. Tumekaa ngumu kama mawe na hatuwezi toka hapo.